Maneno haya kama yatatumika kwamba ni uchochezi na ni udini, na iwe hivyo, lakini mimi siamini hivyo. Hapa pana agenda. Sasa nauliza swali jingine, mtu anapokuvamia nyumbani kwako ili akupore mali yako, amevamia kwenye shamba lako ili aharibu mazao yako, amevamia kwenye renchi yako ili awahujumu wanyama wako, ukapambana naye, pengine ni kikundi cha watu 20 30, ukamuua au na wewe wakakuua, ni sawa atokie mtu adai kwamba wale walikuwa na haki? Sisi tuwaona vibaka tu, waiba simu tu, kaiba simu pengine ya kitochi shilingi 40,000. Nyinyi wananchi ndio mnaotoka barabarani na petroli na matairi mkampiga na mkamuua na mkamchoma moto. Basi simu shilingi 40,000, kaiba sufuria, leo akaharibu mali ya mabilioni bila sababu yoyote, kwa kisingizio kwamba adai haki. Nyi maskofu mko wapi? Hapa pana maneno ukiangalia dhahiri yake ni ya haki, lakini yana makusudio mabaya, maovu. Hawa watatuharibia nchi, watapoteza mwelekeo wa nchi, kwa sababu Waislamu nao watakapokuja sasa kudai haki zao kwa njia kama hiyo, msiwalaumu. Waislamu wana haki nyingi za kudai. Washaona kwamba kumbe tukitaka haki yetu tutumie njia hii, Waweza kuwadhibiti Waislamu? Mtu anayetoka aona kwamba mimi nikifa nenda peponi, waweza kumdhibiti? Wanaweza kudhibitiwa Waislamu kwa miongozo ya kutoka kwa mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini msitudanganye Waislamu, tusidanganyike. Hizi hali hakuna kitu kingine. Katika hutuba moja nilitoa kwamba kuna sababu zinazopelekea mambo haya, labda ukabila, labda hivi, lakini kataja udini. Na wallahi wa billahi, kwa haya yote tuliyosoma mpaka kufika Oktoba 29, 2025, tumebainikiwa kwamba ni udini ulio wazi kabisa. Leo sasa hivi wanahamasishwa vijana tena watoke Disemba 9, wakaidai hiyo haki yao, na haki yenyewe ni kumpindua rais aliyeko madarakani. Wewe Muislamu utakubali ujinga huu? Sasa hutuba zetu nyingine zitaendelea kulifafanua hilo. Wamtaka nani sasa awe rais ambaye huyo sasa ndio mwadilifu kwetu? Rais gani mnamtaka nyinyi? Na hiyo ndio njia sawa au si sawa au kadha? Lakini mimi maneno yangu ni hayo kwamba hizi ni kauli za uongo zimedhihirishwa katika sura. Tunataka haki bwana, itendeke bwana, haki bwana, sio wa kweli, waongo. Sisi tunasema haki lazima iwepo mahali popote, itawale haki na uadilifu, usawa mahali panapostahiki usawa, lakini amani iendelee kutunzwa. Na kuna njia za kudai haki, hii mahakama za ndani au za nje, hata mahakama ya Kiislamu na vinginevyo, kuna taratibu za kudai haki. Lakini sisi hatusemi kwanza amani kwanza alafu haki baadaye, hatusemi hivyo. Haki wakati wote iko. Lakini kweli maaskofu, mapadre, wachungaji, waandishi wa habari, wanasiasa, waandamanaji, kweli mwataka haki? Ni kweli? Tutasema kalimatu alhaqi urida biha albatil. Allahumma man arada bina wa bilmuslimina su'an faashghilhu fi nafsihi. Allahumma man arada bina wa bilmuslimina su'an faashghilhu fi nafsihi waj'al tadbirahu fi tadmirihi ya sami'a ad-du'a. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. لا تؤاخذنا بذنوبنا، لا تؤاخذنا بذنوبنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين والمسلمين في كل مكان، انصرهم على عدوهم وعدوك يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم. صلى الله عليه وسلم.